Asubuhi ya leo tunawaingiza kazini na kuwapaka mafuta na kuweka wakfu watumishi wa Mungu watatu. Tunampaka mafuta Beatrice Kahindi, anaenda kufanya kazi mkoa wa Pwani pale Kibaha, makofi kwake. Tunamuingiza kazini Elizabeth Mwaliunguru, anaenda kufanya kazi Ifakara, makofi kwake. Lakini pia tunamuingiza kazini Violet Henry, anaenda kufanya kazi pale Bwengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana, makofi kwake. Baada ya kusema hayo, tukiwa watu tumesimama, kinachoendelea hapa ni kiapo cha utumishi, na mtumishi Beatrice Kahindi atapanda hapa kwenye hii madhabahu na atakamata Biblia takatifu, atakula kiapo hiki cha utumishi mara moja, na akimaliza atapanda pale juu, atasimama pale juu. Niombe kama mnaweza kupata kitambaa au kitenge ambacho kitafungwa wakati anamimina mafuta ili asichafue nguo zao. Kwa kitenge ni nzuri zaidi sana. Haleluya. Kwa hiyo atapanda pale juu na atakula kiapo, mtu mwingine atapanda pale juu, atakula kiapo, mwingine atapanda pale juu, na baada ya kufika pale juu nitamimina mafuta kwa ajili ya utumishi kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya tukio hili la kiapo ambacho watumishi wako wanaingia kuapa sasa. Ninaomba Yesu Kristo, jicho lako liwe hapa sasa wakati watumishi hawa wanaingia kazini. Wewe uliyesema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Leo Mungu unajipatia watendakazi watatu wanaingia katika shamba lako. Ni ombi langu sasa, Yesu Kristo, uwapake mafuta mabichi, uwainue kwa ajili ya utumishi, uwabariki kwa ajili ya utumishi. Zaidi ya yote, wakashuhudia utumishi wao ukisonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen.